Ladies and gentlemen, mimi naitwa Emmanuel Tumini EMMO, Emo the Pro, the game changer, son of God, unaweza kuniita the Bush Boy kupitia Huwa TV. Leo bwana nimekuletea top 10 ya watu ambao wanalipwa zaidi kutokana na maneno wanayozungumza kwenye filamu. Je, unajua kwamba filamu za Hollywood watu wanalipwa pesa nyingi sana, lakini je, wanalipwaje? Inasemekana kwamba watu hao hulipwa kutokana na maneno wanayozungumza kwenye filamu. Yaani neno moja kiasi fulani. Kwa mfano ingekuwa neno moja unalipwa 500,000, maana yake kwenye filamu ikawa na maneno 100 unakuwa na shilingi ngapi? Sawa. Tuachane na hilo, lakini bwana Tom Cruise, yule star wa Mission Impossible, yule jamaa ambaye anakimbiza sana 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 sasa hivi kwenye filamu fulani hivi zile za Kinyamwezi ambazo zinadili sana na masuala ya science fiction, lakini huyo ndio mtu ambaye anakamata namba moja kwenye chati, ambaye analipwa dola 7,091 za Kimarekani, ambao ni pesa nyingi sana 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 kwa Tanzania. Ni kama milioni kama 14, 10, kama 18 hivi au 15. Sijui umeelewa vizuri, lakini pia ningoje kutajia haraka haraka. Tunaanzia namba 10. Namba 10 anaitwa Brad Pitt, anachukua dola 3,058, lakini Tom Hanks anachukua dola 3,150, Arnold Schwarzenegger anachukua dola 3,447, lakini pia Keanu Reeves anachukua dola 3,643, na Bruce Willis anachukua dola 4,080, lakini pia Leonardo DiCaprio anachukua dola 4,326, lakini pia Denzel Washington mkali wa masauti anachukua dola 4,581, lakini pia Johnny Depp anachukua dola 4,877 na Kurt Russell anachukua dola 5,682. Mkali wa wote Tom Cruise, mzee wa Mission Impossible, Top Gun. Jamaa bwana anachukua dola 7,091. Sijui unaelewa vizuri. Kwa info zingine ambazo za kibabe zaidi bwana, endelea kufuatilia Huwa TV. Hii ni kwenye Entertainment Highlights. Mimi naitwa Emo the Pro, the Bush Boy. Fanya kama kufollow, fanya kusubscribe, au sio?